Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Karibuni kwenye kipindi kingine tena. Ni somo la 9 katika kitabu cha kwanza, ukurasa namba 53. Sogea mahali hapo, utakutana na kichwa cha somo kinasema Kristo dhidi ya uongo. Kristo dhidi ya uongo. Tumefika? Amina. Tuna kitu tutakiona leo, uongo. Kuna mtu afahamu uongo? Uongo, uongo. Kuna mtu ni mara yake ya kwanza kusikia neno uongo? Bila shaka si jambo jipya, tumeshasikia mara nyingi, pengine tulishawahi kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye somo letu hili tutaona uongo, namna ambavyo umetumika na ambavyo uongo upo, lakini pia tutaona vile ambavyo Mungu hapendi uongo au sisi tuseme uongo. Tunafahamu wote uongo ni kinyume cha kweli, si ndio? Au kinyume cha ukweli. Na palipo na ukweli pia kinyume chake kuna uongo. Na katika hali zote mbili kuna mmoja ni kiongozi wa kweli na kuna mmoja ni kiongozi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kwenda kuona huo uongozi, hebu tuangalie kwanza kwa kifupi tu, pengine si maana sahihi kabisa vile nilivyoandaa mimi, pengine una maana nyingine unavyoelewa maana neno uongo. Kwangu mimi nimeandaa kwamba uongo ni kusema jambo ambalo si sahihi au kusema kinyume cha ukweli. Tunakubaliana wapendwa? Kwa hiyo tunapoona mtu au watu fulani wanasema uongo, tujue wamekwenda kinyume na kweli. Kweli inataka nini? Kweli inatakiwa tuseme kweli. Bwana Yesu asifiwe. Pengine mwingine anasema mimi huwa sisemi uongo na sipatani kabisa na uongo. Pengine ni kweli kabisa, ni sahihi, upatani na uongo, lakini tuna vitu ambavyo tunavitumia, pengine tumejikuta tunasema uongo pasipo kutarajia au kwa kutarajia. Kwa mfano, kuna matumizi ya simu jamani, si ndio? Na kati ambavyo kwa siku chache tu nimejaribu kufuatilia, nimeona katika eneo ambao watu wengi wanasema uongo ni kwenye simu. Ukitaka tu kufahamu jambo, unaweza ukauliza tu mtu uko wapi, hata akapigiwa tu simu, uko wapi muda huu, badala ya kujibu mahali alipo ataanza kuleta sababu na kudanganya, kusema kinyume cha ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Pengine tunafikiria labda uongo tunaweza kuutumia sehemu zingine. Kumbe pengine tunaweza tukawa tunauishi nao katika simu. Lakini simu je, imetengenezwa kwa ajili ya sisi kusema uongo? Hapana. Bali tunasema ni matumizi mabaya ya nini? Ya simu. Jambo lingine tunaweza kuona kwenye familia zetu, hasa kama wazazi, tunaona pia ndani ya somo kidogo, tunapowafundisha au kuwakanya watoto au kuwapa maelekezo, pia utakuta katika hilo eneo mzazi pia anatumia nini? Uongo kumfundisha mtoto au kumkataza mtoto au kumwonya mtoto. Si wazazi wote lakini, si ndio? Si kwamba kila mzazi amepitia njia hiyo. Tuna mifano tu midogo, pengine tumeshawahi kusikia, pengine hujasikia, kama ambavyo nitaelezea mfano mfupi tu. Kwa mfano huu mlango wa kutokea, pengine mtoto mdogo miaka 3 hiyo, miwili na nusu, anataka kusogea na pengine mvua imenyesha. Unajua akisogea nje atachafuka na nini, unajaribu kuzoea dudu hilo huko nje itakung'ata. Mtoto anashtuka.
Kwa maana ameshajua dudu takung'ata si kitu kizuri. Mara ya kwanza ukimwambia tu hivyo anakimbilia kuingia ndani. Mara ya pili, mara ya tatu atazoea. Mwisho wa siku atatoka, na akitoka siku ya kwanza asione hilo dudu linalong'ata, atazoea kwenda nje. Atagundua mzazi hakuwa mkweli. Bwana Yesu asifiwe. Pengine Tabora hapa pana kilimo cha mpunga, si ndio? Na mimi nimewahi kulima kilimo cha mpunga kule kwetu, ingawa si kilimo kikubwa kama hapa. Wakati wa kuhamia ndege, si ndio? Tunafahamu wote, si ndio? Ule wakati sisi tunajenga vibanda majarubani huko, pengine juu ya vichuguu, tukijaribu kuangalia shamba kwa uzuri na kufukuza ndege kwa wakati. Lakini kuna wakati hatufanyi vizuri, kwa sababu pia ndege wana akili. Mwingine akiona mtu yule anafika sehemu anashuka chini, anakula kwa kutumia chini, anainamisha ile mipunga na anaanza kudonoa. Baadaye ile jioni, muda fulani baada ya kukagua, nakuta mahali fulani pameliwa. Sasa tukaanza kutengeneza yale masanamu ya nguo, si ndio jamani? Unachukua mti unaweka hivi, unavalisha hata shati kubwa oversize, unaweka hapo, tukiamini kwamba ndege atajua yule ni mtu. Pengine kichwa anafunga hata manguo nguo kuonyesha kama ni kichwa cha mtu. Lakini ndege wanapopita, pengine wanakuja, wakifika hivi wanakimbia, wanahisi ni mtu. Lakini wakipita mara kadhaa, wanaona mbona huyu mtu hana mwendo, yuko vile vile. Lakini baada ya muda niligundua kwamba nikakuta ndege wametua juu ya mikono ile sanamu tuliyoweka shambani, kwa maana haikuwa na ukweli wowote, si ndio jamani? Kwa walitambua tunawadanganya na waliendelea kula mpunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hadi tulipoamua kubadilisha hiyo njia na kutafuta mbinu nyingine, wakati ule kulikuwa kuna yale mabeti ambayo kwa juu yana ile cover ni ya bati, tunaponda ponda, tunaunga kamba, tunakuwa mahali fulani kamba zote zimeunganikia sehemu moja, ukitikisa hivi yale yanagongana, yanapiga kelele na ndege wanaruka. Tukaona njia hiyo ilikuwa ni bora zaidi kuliko kutengeneza ile sanamu ya nini, ya limdoli au ya manguo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba uongo hausaidii. Sisi tulitegemea kwamba tukifanya hivyo itatusaidia kuhamia ndege, lakini matokeo yake hayakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mstari wa kukumbuka unatoka katika Waefeso sura ya 4 na huo mstari wa 25 unasema, basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Tukishavua uongo tukaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kila mtu na ndugu yake, kwa maana tutasema kweli yote, si ndio jamani? Hatutaambiana uongo, hatutashuhudiana uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kila mmoja ni kiungo cha mwenzake katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tutasaidiana, tutatiana moyo. Nyayo alizotuachia Kristo. Kuna mfano mmoja hapa utauona hapo unaposoma kwenye kitabu chako. Huyu Maganga ameingiza kitu, amekwenda mbali zaidi, amesema kuna uongo mtakatifu. Jamani, tukiulizana kuna uongo mtakatifu? Si ni kubadili kweli ya Mungu kuwa uongo, si ndio? Anataka kufananisha kwamba anachokisema au kutuaminisha kwamba ni kweli, lakini kimsingi hakuna uongo mtakatifu. Tusome tu kwa kifupi. Anasema, siku moja rafiki yangu Maganga aliniambia sio kosa kusema uongo mtakatifu. Nilipomwambia hapana, ni kosa, alisema lakini wakati mwingine inakupasa kusema uongo. Kwa mfano, ungesemaje endapo watu wenye silaha wamekuja nyumbani kwako wakimtafuta rafiki yako ili waweze kumuua? Bila shaka ungewaambia hao watu kuwa rafiki yako hayupo, hata kama kweli yupo. Ndio maana nimesema kuna wakati mwingine inabidi kusema uongo. Uhuru wa Yesu.
Hizi hali zinatokea zitokei? Je, zinatokea kwa wapagani au kwa Wakristo? Kweli kabisa. Si kwamba ni eneo moja kwamba kwa kuwa kuna watu hawamfahamu Kristo basi wao wamezoelea tu kusema uongo ni sawa, lakini kuna hawa waliomwamini Kristo na wakamkubali na kumkiri, wameibeba kweli, lakini badala yake wamepindua na wanasema uongo katika mambo mengi. Ukiangalia tu kama mfano anatuletea huyu Maganga, anakwenda mbali zaidi, anaita uongo mtakatifu. Kiukweli hakuna uongo mtakatifu. Uongo ni uongo, uongo ni uovu. Pengine kama alivyosema mwalimu wa pili, pengine uongo ni uchafu, na ndivyo ilivyo, na tunafahamu madhara ya uongo, na pia tunajua Mungu hapendi uongo. Hata sisi kwa sisi tusiambiane uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pengine hatutaweza kumfuata Maganga, lakini tunaweza kuona hapa chini kidogo. Je, unadhani rafiki yangu alikuwa sahihi aliposema wakati mwingine inatubidi kusema uongo? Je, Kristo anasemaje kuhusu uongo? Ngoja tutizame Biblia ili kupata majibu ya maswali haya. Kwa mfano, unaweza kuona Wakolosai iko hapo kwenye kitabu chako sura ya 3 na huo mstari wa 9. Anasema msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Si ndio jamani? Kama tumeuvua ni pamoja na huo uongo na mambo mengine yanayofuatana na hayo. Tusiambiane, tusiubadilishe uongo kuwa ukweli. Kwa hiyo lazima tuwe makini zaidi katika kusema kwetu, katika kuongea kwetu, kama ambavyo tumeona mwalimu alipojaribu kutupitisha kidogo, panataka kufanana baina ya ulimi na namna tunavyoongea au kuongelea swala la nini, la uongo. Yesu Kristo ana maonyo mengi juu ya uongo, na pia aliwaambia hata wanafunzi wake hata watakapokuwa wamepelekwa katika mabaraza. Lakini kuna kitu hapa alisema, aliwaambia wanafunzi. Tunaweza kuona katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 11 na mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, na watakapowapeleka nyinyi mbele ya masinagogi na watawala na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu, jinsi mtakavyowajibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema.
Bwana Yesu asifiwe. Pengine tukipelekwa kwenye mabaraza, pengine yako mabaraza mbalimbali, pengine haya mabaraza ya kata, kwenye ofisi za kijiji, kwa hao viongozi wa vitongoji au mitaa tunayoishi, mabalozi na kadhalika. Pengine wametushitaki juu ya jambo fulani au tumeshtakiwa kwa uongo, lakini kwa jambo fulani, na pengine tunahisi tutaongea vibaya. Tunaona hapa Yesu anawaambia wanafunzi wake katika mstari wa 12, Roho Mtakatifu atatufundisha yatupasayo kusema, kwa maana anatukumbusha kusema nini? Ile kweli. Pengine tunasema sasa, ili nitoke, ili jambo lisining'ang'anie, inabidi nidanganye, nibadili ukweli uwe uongo, ili pengine nitoke kwenye tatizo ambalo nimeingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tubaki katika nini? Kweli, kwa maana Roho Mtakatifu anatufundisha yatupasayo kusema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaweza kuona, tusipojali sana hilo, tunaweza kuona kwamba Kumbe hata shetani anatumia watu wake na wanajaribu kuwashawishi au kuwabadili watu wa Mungu wazoe kusema uongo. Na pengine kuna mwingine ameona uongo ni sehemu ya maisha, na kuna wengine wamefanya uongo kwa sehemu ya riziki. Kuna watu kabisa wana ofisi, kazi yao ni uongo. Kwa mfano, nimejaribu kuangalia tu kwa uchache, nimeangalia watu kama madalali. Jamani, nani ameshawahi kuhudumiwa na dalali? Asante, asante, asante. Mna ushuhuda mzuri juu ya madalali, si ndio? Je, wao wanasema kweli? Waongo. Tena wana nini? Wana ofisi. Ukikuta miji iliyoendelea na mabango mazuri yenye rangi nzuri za kuvutia. Kuvutia kwenye nini? Kwenye uongo. Lakini unapokwenda si kwamba matarajio yako ni kupata uongo, hapana, ni kupata lililo kweli. Mfano, madalali wanaopangisha vyumba, kwamba una shida na nyumba au chumba, ndio anajua kabisa kwa muonekano wako hautahitaji chumba kibovu, si ndio? Na anajua mahali kuna vyumba vizuri, lakini anafanya kinyume, anakuanzia kupeleka kwenye sehemu ya nyumba mbovu. Ukikataa kwanza unalipa pesa ya hapa mlipokwenda. Hiyo ni moja. Akiangalia uelekei elekei, anaweza kupeleka hata kwenye nyumba ambayo haina hata choo. Anataka anakwambia, ndugu, ujue ni kazi hapa, niko ofisini, umenitoa ofisini, unajua. Anatafuta mapato. Kisha akiona ameridhika angalau ndo anakupeleka pale ambapo wewe unahitaji. Na kisha mnapatana, unamlipa. Kwa katika safari zote hizi yeye lengo lake ni kuvuna nini? Pesa. Na madalali wengine wa mazao na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona uongo ni dhambi. Tunaweza kusoma Mithali sura ya 12 na mstari wa 22. Tunaona wanaitumiaje midomo yao hawa madalali.
12:22 Mithali.
Ndio.
Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake.
Oh, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema Kristo dhidi ya uongo, na tunafuata nyayo za Kristo. Kwa lazima tuseme ukweli, lazima tuwe waaminifu. Ndio maana nimetolea mfano wa dalali. Pengine ana uwezo wa kuifanya ile kazi kwa uaminifu na akafanya kazi vizuri, lakini wameona ili kupata mapato haraka ni kupindua ukweli kuwa uongo. Kwa sehemu kubwa madalali wako hivyo, anajua ukweli lakini hataki kuufuata ukweli. Kuna mambo mengine, shahidi wa uongo na nini, lakini tunafahamu kabisa kwamba kazi ya uongo au mtawala wa uongo ni yupi. Kwa tutaangalia kwanza hapo na tuone basi hiyo Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Biblia inasema Ibilisi ni nani? Nafikiri ni mstari unaofahamika vizuri na wengi wetu tunaifahamu. Tunaweza kuona katika hiyo Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari wa 44.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hamkusema katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa waongo, tukisema waongo, tunajua baba wa uongo ni nani? Waongo wote, aliyesema uongo mara moja, aliyezoelea kusema uongo mara zote, Baba yao ni mmoja tu, ndiye Ibilisi. Kwa hiyo nafikiri huyu ni baba mbaya, hana tumaini kwa watu wake, hana hakikisho la uzima. Kwa hiyo ni kuukataa au kuuchukia kabisa uongo, kwa maana ukichukia, kuna kukataa bado unaweza kukubali, lakini ukichukia inaleta nguvu fulani kuonyesha kwamba sitaki kabisa. Usizoee uongo, usishiriki katika uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tunaweza kuona kwa uchache na kwenda mbio mbio, muda wangu si mkubwa sana. Tunaweza kuona kwamba tukichunguza kwa hii habari ya mwisho ya maganga, tunaweza kuona kwamba Mungu kupitia kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 28, Biblia inaeleza wazi waongo watakapoishia, waongo wote na wale wenye matendo ya kuchukiza watakapopelekwa. Unaweza kuona hapo, ukasoma kwenye kitabu chako hapo Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 unaeleza vizuri. Lakini tunataka tuangalie kitu kingine kitakacho tuonyesha pia ni mazingira gani uongo pia unatumika. Hapo kufuata nyayo zake leo kwa kusema ukweli. Kama nilivyosema mwanzoni, pengine katika malezi, katika mafundisho kwa watoto, pale kwenye familia, mahali popote pale tunapofanyia shughuli zetu mbalimbali, pengine tumezoelea kusema zaidi uongo. Si kwa wote, lakini kama nilivyosema mwanzoni, katika malezi, namna ya kumwelekeza mtoto, namna ya kumfundisha mtoto, kuna wakati tumepelekea kuongea vitu ambavyo sisi wenyewe wazazi tunatambua si sahihi, si kweli, lakini tunamwambia mtoto kisicho sahihi, tukiamini kwamba hatatenda, hatafanya, pengine inaweza katokea. Lakini tukumbuke tunatengeneza tatizo la huyu mtoto atakapokuwa mkubwa kusema nini? Uongo. Kwa maana tumeanza kumjenga angali mdogo, tukimtisha na kumzuia kwamba usitoke nje, kuna hiki na kile, lakini ukweli hicho kitu hakipo. Na akitoka mara kadhaa na asione hicho ulichomwambia, yeye ataendelea na yale aliyotarajia kufanya, na baadaye atajua si kweli. Hata wakati mwingine utakapomtisha hatashtuka, kwa maana anajua hicho kitu hakipo. Na mtoto siku zote au mara zote anajifunza kwa mzazi. Kama mzazi anakuwa muongo, tegemea na mtoto naye atafuata yale ya mzazi, akiamini ndiyo kweli, kumbe ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii tusaidie sana, hata kama wazazi tunapaswa kujenga tabia kwa watoto wetu kusema ukweli. Kama mzazi wewe unajisikiaje pale unapodanganywa na mtoto? Unafahamu kabisa huyu anachokisema si sahihi, ndio hujisikii vizuri, pengine hasira zitawaka, pengine utampiga, utambutua tu, kwa maana kwa nini unidanganye mimi? Lakini ukumbuke hata wewe ulimdanganya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nani alaumiwe? Amina. Kwa maana kuweka msingi mzuri ndiye yeye aliyeanza kwanza, kisha mtoto akafuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia katika upande huo unaingia kidogo na malezi, baadaye ndani ya masomo yetu utakutana nayo huko mbele vipindi vijavyo, lakini unaweza kuona uongo unagusa zaidi katika pia maisha yetu. Lakini zaidi ya yote tukumbuke tu kwamba uongo si mzuri kama ambavyo tumeona katika hiyo Injili ya Yohana 8:44. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika kusema uongo kuna sauti nyingi ambazo pengine zatuambia mambo mbalimbali.
Mwingine anakuambia tufanye hivi, mwingine anatuambia tufanye vile. Basi tuangalie, tumeona sehemu ya uongo basi, lakini pia tuangalie kweli. Ukweli tunaweza kuona katika Mithali sura ya 13:5. Mithali 13:5.
Bwana mwenye haki huchukia kusema uongo, bali mtu mbaya huwa karaha hupatwa na aibu.
Na amina. Bwana Yesu asifiwe. Kusema hiyo 5a, mwenye haki huchukia kusema uongo, kwa maana anafahamu uongo si mzuri, uongo ni dhambi. Kwa hiyo lazima jamani tuchukie ili tuepukane na kusema uongo. Lakini pia tunaweza kuona katika Warumi 9:1, lakini tutaiacha. Na pengine Yesu anatuambiaje katika ukweli? Kwa maana tusibaki tu katika uongo, tunatokaje katika huo uongo? Bwana Yesu asifiwe. Yohana 8:31. Yohana 8:31 ni maneno yaliyozoeleka.
Yohana.
Ndio.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ndiye Kristo na kweli iko kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tutoke katika uongo na turudi katika ule mstari wa kukumbuka pia, kwa maana Yesu amesema tukikaa katika neno lake tutakuwa wanafunzi wake kweli kweli, si kidogo, kweli kweli. Na baadaye tunaona katika hii Yohana 14:6 tunaona kweli ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, nafikiri unaweza kusogea tu hapo mbele kidogo, sura 14 na mstari wa 6.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukibaki katika kweli, tunaona kweli ndiye Kristo, ndiye njia ya kweli na nini na uzima. Lakini tukiwa katika upande wa pili, jamani, tutaona katika Ufunuo hiyo sura ya 21 mstari wa 8 ambao unasomeka hapo kitabuni kwako, unasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hawa waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tayari kuna mahali watakapoishia. Lakini katika hii Yohana 14:6 tunaona Yesu anasema nini? Kuna vitu viwili hapa, sawa jamani? Ukitaka uzima ifuate kweli. Ukitaka kule kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti, basi upande wa pili si mzuri. Sawa jamani? Tubaki katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kupata huo uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna mambo kama haya, tunatambua uongo upo, lakini tusiufuate, tusiushiriki, tusiukumbatie, tuachane na uongo, tuseme kweli nyakati zote, katika nyakati ngumu na katika nyakati nzuri, ikiwa katika kujinasua au katika kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kweli itatuweka huru, na tumeona Kristo ndiye kweli na yule mwingine ameitwa baba wa uongo. Muda wangu unakwisha kweli kweli, na nimezidi dakika 5. Samahani kiongozi wa muda, ninakwenda kuahirisha sasa. Nafikiri tupitie maswali mawili tu kati ya haya tulionayo na kisha tuhitimishe. Swali namba 1. Je, leo hii umepata jaribu la kusema uongo? Naamini kila mmoja wetu anafahamu kwa namna yake. Swali la 3, kwa nini Kristo anachukia uongo? Labda ili tupate mtu mmoja. Kwa nini Kristo anachukia uongo?
Kwa sababu ni kitu kinyume na ukweli na yeye ni kweli.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na pia uongo ni dhambi, hapendi dhambi. Yeye ni mkamilifu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maswali mengi, lakini kulingana na muda, basi nafikiri nihitimishe kwa maombi yaliyoko ukurasa wa 57 kwenye kitabu chako. Pengine unaweza ukanifuatisha mimi kwa kuangalia hapo chini. Hii itusaidie kuikimbia hii dhambi ya uongo au kuepuka kusema uongo mara zote. Ee Mungu wa kweli, unayependa ukweli siku zote, nifanye niwe mwaminifu. Naomba unisamehe ninapokuwa nikisema uongo kwako wewe, nikidhani nilikuwa na wadanganya watu tu. Nisaidie kujua kuwa ni afadhali kufa kuliko kudanganya. Unisaidie kusema ukweli mara zote kwa ndugu zangu, na unisaidie kuipinga sauti ya udanganyifu ya Shetani. Ninataka kusikiliza sauti yako tu. Ninataka kukutii wewe pekee, katika jina la Yesu Kristo, amina. Asante.